Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo na kunifuatilia. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake, kwa namna ambavyo amekuwa mwema kwetu na kututetea na kutupigania usiku kucha na kutujalia neema kwa kuiona tena siku nyingine hii ya leo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe mpendwa wangu msikilizaji katika nuru yetu ya siku. Ninajua umepata neema na kibali cha kulala na kuamka, si kwa sababu tuna nafasi kubwa kwamba sisi ni watakatifu, hapana. Liko kusudi la Mungu ambalo amelikusudia. Kwa hiyo twende kwenye nuru yetu ya siku, tuangalie neno letu inapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa pili, ile sura ya Wakorinto wa pili, katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa pili anasema, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 4 anasema, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba twataka kuvuriwa bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Narudia, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno zito ukilisoma na kulitafakari. Tulio katika maskani hii, tulio katika maskani hii, tulio kwenye hii ofisi, tulio kwenye hii biashara, tulio kwenye hii nyumba hii, tulio kwenye ndoa hii, tulioko mahali fulani, sisi tulioko kwenye maskani hii twaugua. Mnauguzwa na nini? Nini kinawauguza? Nini kinawatesa? Asema twaugua tukilemewa. Mmelemewa na nini? Si kwamba twataka kuvuriwa bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Mko mnaugua, mnateseka, mnahangaika. Ni kipi kina mauti? Ni kipi ambacho kimeachiliwa uzima? Ni kimeachiliwa mateso ambacho unatamani uzima wa Kristo uingie? Ni nini ambacho kinakuliza? Ni nini ambacho kinakusumbua? Ni nini ambacho kinaleta shida kwenye maisha yako ambacho unatamani hata wakikwambia unatamani Bwana akufanyie nini, utasema kwa kweli natamani Bwana atende jambo fulani, natamani Bwana aingilie kati kwenye issue fulani. Ni kitu gani hicho kinachokuliza? Ni kitu gani hicho ambacho kinakutesa? Ni kitu gani? Natamani asubuhi ya leo twende mbele za Mungu tumwambie kwenye hicho kinachokutesa, huenda ni watoto, ndoa yako, kazi yako, biashara yako. Mwambie Bwana, najua hapa kuna mauti, uzima uingie, uharibifu uondolewe, ila za adui ziondolewe, mkono wako uingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokutesa chochote, mwambie Bwana aingilie kati. Mwambie Bwana, onekana juu ya jambo hili. Onekana, nimechoka juu ya hili jambo, ninakuhitaji wewe na nguvu zako. Kwenye ile kitabu cha Ayubu anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Habari zako zipi ambazo zimesikika, ambazo zimekuwa sababu ya wewe kulia, ya kuteseka, kuumia? Anasema tulio katika maskani hii twaugua, twaumia, twateseka. Umeteseka juu ya jambo lipi? Ni nini ambacho kinakutesa? Ni nini ambacho mauti imeingilia? Ni ndoa yako, watoto wako, kazi zako, biashara. Watu wameingiliwa madeni, hana namna ya kutoka, anawaza wengine mpaka wanaanza mpaka kujiua, wanafikiri ndio suluhisho la hayo madeni. Mtu wa Mungu, ni kweli unaugua, ni mauti imeingia. Unajua mauti ni roho, mauti ni roho ambayo inakuwa imelenga kuua na kuondoa. Yaani ni roho ambayo lengo lake ni kuua na kuondoa. Unapoona madeni yameachiliwa, ni mauti imeingia kwa lengo la kuua na kuondoa. Ndio maana unaona mtu anaanza mpaka kujiua, anawaza kukimbia. Unakimbia kwenda wapi? Watoto wako nani atawaangalia? Nani atatunza hiyo familia yako? Ni mauti kwa sababu imelenga kuondoa na kuua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa nini umefika hapo? Ni nini kilichofungulia mlango mauti ikaingia? Nimeambiwa mshahara wa dhambi ni mauti. Hata kama sio wewe uliyefungulia huo mlango, lakini kuna sababu. Kitu cha kwanza ni kwenda mbele za Mungu kwa toba, kilichofungulia hiyo mauti, na kumsihi Mungu aingilie kati. Tukishaomba toba, tunaanza kusemesha vile ambavyo vimekuwa sababu ya sisi kuugua, kulia, kuteseka, ili mauti iondolewe, uzima uingie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye kitabu cha Ayubu 38:17, alisema, je, umefunuliwa malango ya mauti? Je, umeona malango ya kuzimu? Umefunuliwa?
Unajua mauti iko wapi? Ina maana wewe unajua. Ndio maana nasema sisi tulio katika maskani hii twaugua. Unajua kinachokuuguza, huo ndio mlango, ndio mahali mauti iliko. Bwana anasema yeye anajua njia zake na mahali pake anapajua. Kama anapajua Bwana, hata kama wewe hujui, uzima ukiingia, tukimsii Bwana akaingilia kati, ina maana atapita moja kwa moja hapa ambapo wewe panakupa shida, na wewe utakuwa salama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, mtu wa Mungu, tutakwenda mbele za Mungu na kuomba na kumsii Mungu aingilie kati, hatusaidie tupate kuwa salama, tuvuke sisi na nyumba zetu, mauti iondolewe, machozi yaondolewe, huzuni uondolewe, ili yeye apate kutusaidia. Mauti ikaondolewe kwetu katika jina la Yesu. Haleluya. Basi twende mbele za Bwana. Nikusii mtu wa Mungu, usiache kushare, usiache kucomment, usiache kulike. Kadri unavyozidi ku Subscribe pale na kushare kwa wengine, ndivyo unavyokuwa sababu ya wewe kutumika pamoja na mimi. Tunakuza chaneli yetu na tunakuwa sababu ya watu wengi kufikiwa na hiki tunachokuwa tukikifanya. Amen. Unakuwa sababu ya wewe kutoa sadaka yako na watu wengine kufikiwa. Ina maana kwako maombi yanaweza yasikusaidie, lakini mwingine yakamsaidia kutokana na uhitaji alio nao. Huenda kwako hakuna kinachokuliza, hakuna kinachokuuguza, wala kwako hakuna mauti, lakini kuna mtu leo amezingirwa na mauti. Daudi anasema kamba za mauti zilinizunguka, amezungukwa, lakini leo hii akakutana na maombi akaomba, ina maana anavuka na anakuwa salama katika jina la Yesu. Basi nikusii, hiyo ndio sababu yangu kubwa, usiache kushare na kucomment ili wengine nao waweze kupata cha kuwasaidia. Haleluya. Siku zote nasemaga maombi tunayoyaomba au msingi tunaouweka kwamba hii ni Nuru ya Siku, tusiache yani kabla ya chochote tumtangulize Mungu. Ni mtaji. Yani ukishasikia huu ni mtaji, ina maana unakupa kuzalisha, unakupa kutendea kazi ili uzalishe. Mimi kusema neno hili haimaanishi kile nitakachokisema hapa ndio mwisho wako. Uzalishe, panua mpaka wa maombi yako, omba zaidi na zaidi. Amen. Twende mbele za Bwana. Takatifu Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, uliye mkuu sana, tunakuinua na kukutukuza peke yako Kristo. Tunalibariki jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwalimu. Asante kwa sababu unatusaidia. Asante kwa sababu unatutunza. Asante kwa sababu unatuonekania. Tunalibariki jina lako Mtakatifu Mungu wetu. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sababu wewe ni msaada wetu wa karibu. Umesema mwenyewe wewe ulali wala usinzii kwa ajili yetu. Unajishughulisha sana na mambo yetu. Tumekuona Mungu ukitutendea, tumekuona Bwana ukitulinda. Ile kulala kwetu na kuamka si kwa sababu tumetaka kuamka. Ni mkono wako ulio hodari umetupigania na kutupa neema ya kulala na kuamka na kuwepo tena siku ya leo. Baba, jina lako litukuzwe. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Asante kwa sababu Mungu unatupenda. Asante kwa sababu unatuwazia mema. Heshima na mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako. Ninakutukuza Kristo mfalme mwema. Asante kwa huruma zako Mungu. Baba, pokea sifa kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Iko miungu mingi, lakini wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wako wafalme wengi, wewe ni mfalme wa wafalme. Baba mwenye uweza, uzima wetu, kimbilio letu, boma letu, uzima tulio nao ni wewe. Chakula cha uzima, maji ya uhai ni wewe peke yako Mtakatifu, ni wewe peke yako kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe. Ninakushukuru kwa sababu unatenda. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Uweza na mamlaka ni vya kwako. Ngome yetu na nuru yetu ni wewe. Mwanga wa njia zetu ni wewe. Msaada wa karibu upatikanao wakati wa mateso ni wewe. Hakuna mwingine anayeweza kututendea. Hakuna mwingine anayeweza kufanya. Heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu mwema, Mungu wa mbinguni, ninakutukuza kwa sababu umetenda makuu. Ninakushukuru kwa sababu umefanya.
Heshima na mamlaka na nguvu na utukufu ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ulinzi wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa kutuhurumia na kutupa tena neema na fadhili nyingi ili tuweze kuwepo tena siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya ndugu zetu, asante kwa ajili ya taifa letu, asante kwa ajili ya ulinzi, e Bwana, kwa namna ambavyo Mungu umetulinda na kututunza, umetupigania na kutuepushia mabaya na hatari zote. Heshima na nguvu na utukufu ni vya kwako peke yako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, niko mbele zako Mfalme, katika damu ya Yesu. Ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na ukasema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwake Bwana. Baba mwaminifu, Mungu wetu, ninakusihi katika damu ya Yesu, uturehemu, utusamee, ututakase, utuoshe kwa damu yako. Tusafishe mfalme wa amani, tusafishe e Bwana, tusafishe. Umesema karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba, na si damu yako ya thamani ya agano jipya ikapite na kutusafisha, mfalme wa amani. Ikapite hiyo damu yako ikatusafishe Kristo. Mungu wa mbinguni mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninakusihi e Bwana, damu yako ya agano jipya. Umesema hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo. Kumbe damu yako hata sasa inaweza kumwagika na kuondoa. Vitu vyote vinatakaswa na kusafishwa kwa damu. Baba, na si damu yako ikasafishe roho, miili na nafsi zetu. Kwa kuwa imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa roho zenu na miili yenu na nafsi zenu, ili kusiwe na lawama hata kuja kwake Kristo, e Bwana. Maana umesema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Maovu yetu yametufarakanisha na wewe, e Bwana. Chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kufarakana na wewe, ninaomba neema yako na fadhili yako, e Bwana, tena asubuhi ya leo, nikiomba toba, nikiomba rehema, nikiomba msamaha. Utusamee e Bwana, ututakase, utuoshe kwa damu yako tupate kufaa mbele zako tena Kristo. Baba, tunatubu kwa ajili yetu na watoto wetu, tunatubu kwa ajili ya waume na wake. Ninatubu e Bwana kwa ajili ya taifa na kanisa lako. Mungu ukatuhurumie Baba, utusamee Baba, ututakase Mungu, tuoshe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba wa rehema, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe unayetenda makuu, Baba asante Baba rehema sanda ribosa karamakoria risikiki mandara makori. Baba, tuko mbele zako Mungu, tunakusihi kwa neema yako utuhurumie, kwa fadhili zako utufadhili, katika jina la Yesu. Niko mbele zako e Bwana, nikikusihi kwa neema yako Baba uturehemu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako, karibu na hekima yako, karibu na msaada wako Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako tena asubuhi ya leo nikikuhitaji wewe na uweza na nguvu zako, maana imeandikwa kabla ya mambo yote Baba unataka dua na sala. Na si ndio maana tunakuja kwako Baba asubuhi ya leo, kabla ya kazi zetu, kabla ya shughuli zetu, kabla ya mipango yetu, tuko mbele zako Mungu tukikuita wewe uliye mwaminifu na kiongozi wetu. Utusaidie Bwana, ukawe nuru na ngao yetu, ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatufadhili Baba, ukatupe amani yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakusihi Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe unayetenda makuu, wewe unayetufadhili, ukajifunue. Nasimama katika lango la siku, nasimama na damu ya Yesu Kristo. Baba, umesema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Baba, yamkini kuna hila ambazo zimepangwa, yamkini e Bwana, katika jina la Yesu umesema vaeni silaha ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, uovu wowote uliopangwa, uliokusudiwa, ulioratibishwa ndani ya siku ya leo, e Bwana, Naharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Nasimama katika lango la asubuhi, nasimama katika lango la mchana, nasimama katika lango la alasiri, nasimama katika lango la jioni, nasimama katika lango la usiku, na mwaga damu ya Yesu Kristo ikaondoe chochote ambacho kuzimu imekiachilia, chochote kilichopangwa dhidi yangu na watoto na ndugu na jamaa zetu. Baba, juu ya msikilizaji huyu anayenisikiliza, chochote ambacho kuzimu imekikusudia, kwa kuwa imeandikwa mabaya hayatatupata. Tunakataa hayo mabaya, tunayaharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Tunatengua kila mashauri ya watu, maana imeandikwa mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Ila yoyote iliyokusudiwa, ninavuruga kabisa kalenda zao. Hizo kalenda za uovu zinafutwa, zinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Ninayakomboa masaa yote kwa damu ya Yesu na sekunde zote. E Bwana, Roho Mtakatifu, karatibishe wewe siku yetu, ukatuongoze kila upande, ukatufiche damuni mwako, ukatuokoe na nguvu zote za yule adui katika jina la Yesu. Linda watoto wetu e Bwana, kila mahali watakapokuwa, huko kwenye masomo yao, njiani watakapokuwa, wale wanyonyao na wale wanaocheza, Baba, walioko mashuleni, sekondari, primary na vyuo vikuu, tunawadhabihu kwako Bwana, walinde, tuepushe na ajali, tuepushe na kila mitego iliyotegwa. Tunakataa hiyo mauti iliyoachiliwa, mitego yote tuliyotegewa, ninavuruga vyote vilivyopangwa, havitatufikia wala havitatupata katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi Mfalme katika jina la Yesu, uwe nasi e Bwana siku ya leo. Ninaomba neema yako iende pamoja nasi, maana umesema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Tuongoze kila mahali tutakapokanyaga. Bariki kazi za mikono yetu, bariki biashara zetu. Mungu, ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatufadhili, ukatupe kibali huko maofisini, kila tutakachokifanya Baba kikafanikiwe, maana umesema kwa kila kazi mna faida. Baba, tupe kuona faida e Bwana ya kazi tuzifanyazo. Mungu, ukatuinue na kutuongeza, maana umesema unatoa utukufu hadi utukufu. Inua kazi zetu e Bwana, inua kazi zetu Mfalme, inua biashara zetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaenda kinyume na kila nguvu za giza, uganga, uchawi na ushirikina. Mitego yoyote iliyotegwa ikateguliwe. Tunakataa kuwa mawindo kwa adui zetu. Kila mitego iliyotegwa inateguliwa katika jina la Yesu, maana imeandikwa, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo. Baba, kumbe wanaweza wakatega mitego ili kunasa maisha yetu. Mungu, tunakusihi katika jina la Yesu, chochote ambacho adui amekikusudia hakitatupata katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana, ukatuokoe na mikono yao wanaotuwinda. Maana umesema Herode alinyosha mikono kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Hayo mabaya yaliyopangwa, yaliyokusudiwa, Mungu tunayaharibu kabisa katika jina la Yesu. Mungu, ukatuokoe na kila aina ya mashauri ya mabaya na watesi wanaotutesa, wanaotuchukia, wale wanaotuwazia mabaya. Mungu, nakusihi ukawe pamoja na sisi, ukatuokoe e Bwana, ukatufikishe kwenye lile kusudi lako ambalo Mungu umelikusudia katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichofanyika kwa siri Baba kikaharibiwe, na pangua kila wanaofanya vita kwa ajili ya kuharibu shauri lako ndani yetu, juu ya watoto wetu, kazi zetu, tunapangua kabisa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila waliotuzingira kwa siri e Bwana, wakitafuta kutuangamiza, Baba tunaharibu njia zao katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukatutenge na watu wabaya waliotegwa, walioletwa na adui kwenye maisha yetu kwa ajili ya kuharibu hatima zetu ndani yetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Katutenge, maana umesema tokeni kati yao mkatengwe nao. Katutenge sisi na watoto wetu. Kila aliyebeba shauri la kuzimu, Baba ukatutenge nao na ukatukutanishe na watu sahihi watakaotufikisha kwenye lile kusudi, maana imeandikwa, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, oe Baba waaminifu, ukaturehemu na kuturejesha tena katika jina la Yesu, ukatutoe katika wavu uliotegwa kwa siri ili kutunasa, kunasa hatua zetu, uchumi wetu, ndoa zetu, maisha yetu Baba, kupitia vyakula, kupitia maji, kupitia mavazi, kupitia mikono tunaposalimiana, chochote kilichotegwa e Bwana ukatuokoe nacho katika Jina la Yesu Kristo, ninakataa roho za kusingiziwa, roho za kukataliwa na kuchukiwa kwa damu ya mwana kondoo. Napangua kila shauri la watesi katika jina la Yesu. Ila zao e Bwana, mipango yote ya kuharibu, ya kuua hatua zetu, ya kuua kazi zetu, ya kuua uzao wetu na ndoa zetu, tunaharibu kabisa katika jina la Yesu. Utuponye na adui e Bwana wanaotufuatia kwa siri, Baba ukatuponye katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba utusaidie tusiaibike siku ya leo, ukatufadhili e Bwana na ukatupe amani katika jina la Yesu. Umesema waaibike wafedheheshwe wanaofurahia shari zetu. Chochote ambacho kimekusudiwa kibaya, walioinuka kututenda mabaya wakaaibike na kufedheheka katika jina la Yesu. Midomo inayonena uongo juu yetu Baba ikafungwe na kuwa bubu kwa jina la Yesu. Ukatuokoe na mashindano ya ndimi, walionoa ndimi zao kama upanga, Baba ukatuepushe nayo katika jina la Yesu. Tunaomba neema ya kuongezeka, maana umesema zaeni mkaongezeke. Baba tupe neema yako katika jina la Yesu, ukatufanikishe siku ya leo na ukatupe ushindi, ukatufanikishe siku ya leo na kutupa ushindi katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana ukatuinulie nuru ya uso wako na kutupa kibali, na bomoa kila mfumo ambao kuzimu inatumia kuharibu hatima zetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuta kila password za kipepo kwa damu ya Yesu zilizoachiliwa kuharibu maisha yetu katika jina la Yesu. Ninakataa kila maelekezo ya mashetani, kila maelekezo ya waganga, kila maelekezo ya wachawi, kila maelekezo yaliyotoka kwenye madhabahu za giza kwa ajili yetu, kazi zetu, maisha yetu. Ninaharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Ninafuta hayo maagizo, ninafuta hayo maelekezo juu ya afya zetu, juu ya ndoa zetu, watoto wetu, kazi zetu, huduma na vipawa. Hayo maelekezo yakaharibiwe, hayo maelekezo ninayakataa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaziba njia katika jina la Yesu wanazotumia kuzimu kuleta mabaya, e Bwana, kuleta mabaya juu yetu, ninaziba kwa jina la Yesu. Napangua kila mishale ya kichawi na waganga dhidi ya nyumba zetu, dhidi ya watoto, dhidi ya kazi na biashara. Mishale yao inapanguliwa kabisa katika jina la Yesu, maana imeandikwa hakuna silaha itakayofanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Imesema na ulimi itahukumiwa kuwa zimekosea, mishale yao inaharibiwa, silaha zao zinavunjwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Nategua kila mitego na sadaka na ibada, vyote vilivyofanyika kwenye madhabahu za giza ili kuharibu kesho yetu, ili kuharibu hatima zetu, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. E Bwana, ukatukutanishe na msaada wako, wale ambao umewabebesha hatima zetu, wale ambao umewabebesha vitu vya kwetu, Baba ukatukutanishe nao katika jina la Yesu. Kila cha kwetu kilichozuiliwa kwenye ulimwengu wa roho tunakwenda, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, chochote cha kwetu kilichozuiliwa kikaachiliwa kwa damu ya Yesu. Kila waleta habari njema waliozuiliwa na kupingwa tumepishanishwa nao, Mungu katukutanishe nao siku ya leo katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, msaada wetu uliozuiliwa ukaachiliwe. Nasemesha pande zote nne, nasemesha magharibi, nasemesha mashariki, nasemesha kaskazini, nasemesha kusini. Iachie haki zetu, isizuie baraka katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Haki zetu zikaachiliwe, zikaachiliwe kwa jina la Yesu, zikaachiliwe haki zetu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, tunakataa ukiwa, tunakataa utupu, tunakataa giza ndani ya siku ya leo. Tunapangua kwa jina la Yesu kila vitabu vilivyoandikwa habari za mabaya vinachomwa moto kwa damu ya Yesu. Kumbukumbu mbaya zinafutwa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Mema yetu yakakumbukwe, sadaka zetu zikakumbukwe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ninakusihi Bwana katika jina la Yesu ukatuokoe, ukatuokoe na misiba, ukatuokoe na magonjwa, ukatuokoe na ajali, ukatuokoe na kila mitego ya kuzimu kwa damu ya mwana kondoo. Ninakataa, hakuna uovu utakaofanikiwa juu yetu, hakuna uovu utakaofanikiwa juu ya watoto, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, ninakataa katika jina la Yesu. Siku ya leo ikawa upande wetu, tunasemesha ardhi, mbingu vikao upande wetu, vikatufadhili na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichofichwa kikafichuliwe, kila kilichomezwa kikatapikwe katika jina la Yesu Kristo. Na ondoa kila mipaka na mazuio yaliyowekwa, mipaka yoyote iliyowekwa inaondolewa kwa damu ya Yesu. Maana anasema ndipo nikaagiza amri yangu, nikawekewa na makomeo na milango, nikasema atafika mpaka hapa lakini hatopita. Ninaondoa hiyo mipaka, naondoa hilo zuio kwa damu ya mwana kondoo. Maana umesema panua mahali pa hema yako nami nitakuzidisha. Baba mwema mfalme, mipaka yetu ikapanuliwe. Tunavunja hayo makomeo ya kipepo yaliyowekwa kwenye njia zetu, yaliyowekwa kwenye malango yetu, yanavunjwa kwa jina la Yesu, yanaharibiwa kabisa kwa damu ya Yesu. Ninakusihi Bwana, chochote cha kwetu ambacho kimekamatwa kikaachiliwe. Ninavunja makomeo ya kichawi na kiganga, na uharibifu wote unaondolewa, hiyo mipaka inaondolewa, hizo amri zinabatilika kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Umesema malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana. Ninafungua malango yetu siku ya leo. Nafungua lango la asubuhi, nafungua lango la mchana, nafungua lango la alasiri, nafungua lango la jioni. Hayo malango yote yakawe wazi usiku na mchana. Mataifa watuletee utajiri wao katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila upinzani kwenye ulimwengu wa roho unaondolewa kabisa katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya mwana kondoo magereza yote tuliyowekwa yanavunjwa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Magonjwa na mateso yanavunjwa na kuharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Umesema umetufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi watupingao. Upinzani wowote kwenye ulimwengu wa roho ninauharibu kabisa katika jina la Yesu. Ninaharibu huo upinzani, ninauondoa. Baba, teta nao wanaoteta nasi katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba neema, e Bwana, ya kufadhiliwa na kupata kibali, ukatufadhili au ukatupe kibali chako katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukafadhili watoto wetu, ukatufadhili kwenye ndoa, fadhili afya zetu, huduma zetu, chochote kilicho cha kwetu kiachiliwe, tukawe huru e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Ramashando Robokoria, katika jina la Yesu Kristo, chochote alichokishikilia adui kwenye maisha ya kwetu kikaachiliwe kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Maana amesema amemeza mali na yataitapika, vikatapikwe vya kwetu, vikatapikwe vilivyomezwa, afya zitapikwe, ndoa zitapikwe, watoto watapikwe, amani itapikwe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Vilivyofichwa vifichuliwe, password za kipepo na achilia damu ya Yesu Kristo. Kando rimosai. Baba, katika jina la Yesu, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, katika jina la Yesu. Tunafuta kumbukumbu mbaya, urithi mbaya tunapangua katika jina la Yesu. Tunanyamazisha kila sauti zenye mashtaka dhidi yetu, maana umesema kila sauti, hakuna sauti isiyo na maana. Baba, katika jina la Yesu, sauti za watu, sauti za wanyama, sauti za ndege, tunanyamazisha kila sauti yenye mashtaka, ikanyamazishwe kabisa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Napangua kila viapo walivyojiapiza dhidi yetu siku ya leo, ninaviharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Ibada zao zinaharibiwa, sadaka zao zinatenguliwa kwa damu ya Yesu. Chochote adui anatumia kufunga maisha yetu, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. E Bwana, madhabahu zozote walizotupeleka wazazi wetu, tulizojipeleka wenyewe, walizotupeleka watesi, waganga, wachawi na washirikina, Baba, hizo madhabahu zinavunjwa na kuharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu, tunakusihi Bwana, Baba, utusaidie, utuokoe na kila hila zote za shetani. Siku yetu ikabarikiwe, siku yetu ikatakasike, siku yetu ikatufadhili, siku yetu ikawe na amani, tukafanikiwe tunapotoka Afanikiwe tunapoingia katika jina la Yesu. Navunja kila mikono ya kipepo iliyoandaliwa kututenda mabaya, kuachilia uharibifu kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye huduma, kwa waume na watoto, kwenye fedha, sawasawa na Zaburi ya 124 mstari wa kwanza. Hiyo mikono ivunjwe na kuharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa kuwa mawindo kwa adui, ninakataa kuwa mawindo kwa adui, ninakataa kabisa kwa jina la Yesu. Hatutakuwa mawindo. Hayo mashimo walioyachimba wataingia wenyewe, na hizo nyavu zikawanase. Napangua kila uovu juu yetu siku ya leo, navua kila vazi la uharibifu ambalo limeachiliwa kwa damu ya mwana kondoo, ambalo tumevishwa kwa siri. Mavazi yote ya magonjwa, mateso na uharibifu na yavua kwa jina la Yesu. E Bwana, komesha mateso zidi yetu siku ya leo, komesha mateso, ondoa aibu na fedheha, tuondolee kila aibu kwa damu ya mwana kondoo. Kila aibu iliyoachiliwa ikaondolewe kabisa katika jina la Yesu. Mungu umesema ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii, na rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Baba ukaturehemu, Baba ukaturehemu, Baba ukaturehemu, Baba ukatufadhili katika jina la Yesu. Kila shambulizi la kishetani dhidi yetu na watoto wetu na kazi zetu na waume zetu likaharibiwe kabisa kwa damu ya Yesu. Ninavunja kila chungu, ninavunja hivyo vyungu vinavunjwa ambako wameweka maisha yetu, nafsi zetu, waume zetu, watoto wetu, kazi zetu, huko kwenye vilinge vyao, kwenye madhabahu zao, vyungu vinapasuliwa, vibuyu vinavunjwa, chupa zinapasuliwa, vyungu vivunjwe, vibuyu vivunjwe, chupa zipasuliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninakusihi Bwana, ingilia kati Baba, tuokoe dhidi yao na njama zao katika jina la Yesu. Nakomboa nafsi zetu, majina yetu, maana imeandikwa hautaachia nafsi zetu kuzimu, nafsi zetu hazitakaa kuzimu. Tunaondoa nafsi zetu, maana umesema unatukomboa na mauti, unatutoa huko katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Baba, neno lako inasema Bwana, sisi tuliomo katika maskani hii twaugua. Chochote kinachotuuguza, kinachotutoa machozi, hayo magonjwa, hayo madeni, huo umaskini, hayo mateso yaliyoachiliwa kutoka kwenye madhabahu za giza, katika jina la Yesu, vilivyotulemea mawazo, uchungu, huzuni, Baba, asubuhi ya leo tuko mbele zako, tunakusihi Bwana, ingilia kati ndoa zetu, watoto wetu, afya zao, maisha yao, nyumba zetu. Baba, ingilia kati, tumelemewa, tumezidiwa, tunaomba neema ukatufadhili, tupe amani yako, ukatuokoe na nguvu za giza, ukatuokoe na madhabahu za giza, ukatuokoe na huo uganga na huo uchawi na ushirikina, kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema takatifu, Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tumelemewa, tumezidiwa, tumechoka, tumevunjwa mioyo. Baba, tunakusihi asubuhi ya leo, ingilia kati mahali palipo na mauti pamezwe na uzima, uzima uingie kwa watoto wetu, kwenye ndoa zetu, juu ya kazi zetu, kwenye mikono yetu, kwenye vinywa vyetu, kwenye macho yetu. Baba, uzima uingie Bwana kwenye imani zetu, uzima uingie. Tumetindikiwa, tumezidiwa, tumechoka juu ya watoto, tabia zimeharibika. Damu ya Yesu ingilia kati, damu ya Yesu chilia uzima, damu yako Kristo iliyobeba uhai wako mwenyewe, palipo na mauti pamezwe na uzima. Uzima wako Kristo uingie Bwana kwa watoto wetu, kwenye biashara, naenda kinyume na roho ya mauti, nguvu za giza, hayo mapepo, hiyo miungu, ibada zao, sadaka zao vikahukumiwe. Hizo madhabahu zinavunjwa kwa damu ya Yesu. Tunavitoa vilivyo vya kwetu, vilivyoshikiliwa, vilivyofungwa, ambavyo vimekuwa sababu ya sisi kulia, kuchoka, kuteseka. Damu ya Yesu Kristo iingilie kati waliotupeleka kwenye hayo malango ya kuzimu, ya mauti, Tunaondolewa na damu ya Yesu. Tunatoka, tunatoka, tunatakasa malango yetu, kuta zetu, nyumba zetu, mahali palipo na mauti, uzima uingie kwenye uchumi, uzima uingie kwenye afya, uzima uingie kwenye biashara, uzima uingie kwenye ndoa, uzima uingie juu ya majina yetu, uzima uingie kara masaya mando robo koria. Baba ingilia kati, Mungu ingilia kati, ukatuokoe, ukatufadhili, ukatuokoe na kutufadhili kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, na si neema yako, mkono wako wenye nguvu Baba, ukatufadhili Baba, ukatusaidie, ukatushindie vita na mabaya na hatari zote, ukatuokoe na mitego yao na uharibifu wao. Mungu tutoe, tumechoka, tumezidiwa, tunasi kwa msaada wako ukatuinue, ukatutie nguvu kwa jina la Yesu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tutie nguvu e Bwana, tuinue katika malango ya kuzimu, tutoe katika malango ya mauti, tutoe Bwana, ukatuinue. Inua watoto wetu, tabia zao, elimu zao, maisha yao, ndoa zetu, tutoe Bwana. Ondoa machungu, ondoa magomvi, ondoa faraka, uzinzi, woria mando, ulevi. Baba, ondoa chochote ambacho mauti imekiingiza kikaondolewe, uzima uingie kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoa madeni, ondoa hasara, ondoa Bwana, uzima uingie kwenye biashara, kwenye uchumi wetu kwa jina la Yesu. Baba yetu mwema, mfalme, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tunajidhabihu kwako Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba utuongoze, maana umesema nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea na jicho langu likikutazama. Ukatutazame kila mahali tutakapokuwa tena siku ya leo. Tulinde, tuepushe na mabaya, tuokoe na nguvu za yule adui shetani. Tutetee e Bwana, maana peke yetu hatuwezi. Tumechoka na kuzidiwa. Mauti ikaondolewe, uharibifu ukaondolewe. Tupe neema ya kuvuka na kushinda. Mahali popote mauti iliko, uzima uingie kwa jina la Yesu. Uzima uingie kwenye majiko yetu, uingie kwenye nyumba zetu, uingie kwenye vyumba vyetu, uingie kwenye vitanda vyetu. Uzima uingie, mauti ikaondolewe kwenye ardhi zetu tunakofanyia biashara. Uzima uingie na mauti iondolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema. Tunajidhabihu kwako tukiomba ulinzi. Bariki kazi zetu, tuonekanie Bwana. Linda watoto wetu wanaoenda mashuleni, waepushe na mabaya. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni kiongozi wao na mwalimu wao. Wafundishe, waongoze, atie nguvu katika siku hizi e Bwana za mitihani. Watoto wetu wakumbushwe na wewe. Asante kwa ajili ya kidato cha 4, kwa namna ambavyo Bwana umekuwa pamoja nao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jehova Mungu wetu, Baba wa utukufu, Mfalme wa falme, Mungu wa milele, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe ni nuru yetu, mwanga wa njia zetu. Unatenda makuu, unaponya, unafanya mema ili jina lako litukuzwe. Jidhihirishe e Bwana, jidhihirishe e Bwana, ukawe mtesi wao watutesao. Angazia njia zetu, mulika njia zetu, tupate kuwa salama katika jina la Yesu. Tukinge na mishale yao, tukinge na mitego yao kwa damu ya Yesu. Okoa watoto wetu, waume zetu, tukinge na mubaya na uharibifu wa kila namna kwa damu ya Yesu. Jehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Jina lako liinuliwe na kutukuzwa mno. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Ni wewe peke yako Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Msaada wa karibu ni wewe, tumaini letu ni wewe. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaombea wanaosafiri mahali mahali, wasafishe na kuwafikisha salama. Tunaenda kinyume na kila mitego na mahali kuzimu imeachilia alama za uaminifu kusababisha ajali. Tunafuta na kuondoa kwa damu ya Yesu. Tunaomba neema yako Kristo Yesu iwe pamoja nao. Wagonjwa mahospitalini, Mungu wahurumie na kuwaponya. Wengine wako majumbani, maana imesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Baba, wewe ni Mungu utuponyaye, na kwako hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Nasi tunaamini ya kwamba unaweza kuwaponya na kuwaokoa. Wamama wajawazito wakajifungue salama. Naenda kinyume na kila roho ya mauti zidi yao na watoto wao. Mkono wa kuume wa haki yako wenye nguvu kawashike na kuwavusha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, asante Baba yetu mwema, sante kimbilio letu na msaada wetu wa karibu.
Tunakutukuza na kukusifu peke yako Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Sante kwa ajili ya taifa letu. Sante Mungu. Sante kwa sababu umetenda. Sante kwa ulinzi. Sante kwa wateja siku ya leo wanaokuja wengi kwenye biashara zetu. Sante kwa kibali maofisini. Sante kwa kuwa Mungu umetuangazia nuru ya uso wako na kutufadhili. Mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Wema na fadhili zako zikatufuate na kutuzingira katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ninakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya watoto wetu. Sante kwa ajili ya familia zetu, waume zetu, watoto wetu na kila tunachokifanya. Umesema kila tulifanyalo litafanikiwa. Baba, tufanikishe na ukatupe amani yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Baba, nimeomba nikiamini ya kwamba unaenda kutenda makuu kuliko hata yale tunayoyaomba, sawa sawa na fadhili zako. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba na kuamini, endelea kutuepusha na maafa na mabaya katika nchi yetu. Tuzingire kwa wigo wako kila upande, tunusuru na kila mabaya, tunafunga kila malango ya kuzimu, hasa mwisho huu wa mwaka. Tunakataa majanga na vifo na ajali. Kila lango la kuzimu linafungwa kwa damu ya Yesu. Baba, neema yako ikawe pamoja nasi, ukatufadhili na kutupa amani yako. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Mpendo wangu msikilizaji, nakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akubariki na kukutendea mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ni 0757 111 639. Hii namba unaweza ukatuma sadaka au kwa ajili ya ushauri zaidi, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.